Lakini siku moja kabla ya kikao hicho muhimu sana, kamati tendaji ilikaa na kuset kanuni za namna bora ya kuendesha mashindano ya barabara, kwa sababu tumebaini mashindano hayo kwa kweli yamekuwa ni msingi bora kabisa katika kutafuta vipaji vipya, kwa sababu maandalizi hayo yanafanyika Tanzania nzima. RT office tuko tu hapa Dar es Salaam, kwa hiyo tusingeweza kuandaa mashindano. Kwa hiyo tumewapongeza na kuanza kuwaambia kwamba kanuni zetu mpya ni hizi, tukazijadili, tukakubaliana pamoja na wao, na tunafurahi kwamba kikao kilizaa matunda ya pamoja, haikuwa maamuzi ya upande mmoja. Lakini mwisho wa siku maamuzi yalikuwa kwamba kwanza mbio fupi kilomita 10 kwenda 10, 5, kilomita 2, mtu yeyote akitaka kuzianzisha ni bure, hatuchaji hata shilingi moja. Na mimi niwape tu point of knowledge kwamba mbio fupi hizi kilomita 10 kwenda nyuma ndio unapata washiriki wengi, kwa sababu wangapi wa Dar es Salaam wanaweza kukimbia half marathon? Kwa hivyo hata kwenye watakao register unawapata wengi kwenye mbio fupi. Kwa hiyo unaweza kupata watu 10,000 ukiitisha kilomita 10, kwa sababu wengi wanaweza wakashiriki. Kwa hivyo hilo tunawapa knowledge ili watu wawe wapende kusaidia kuanzisha mashindano hayo. Lakini hivyo basi mashindano hayo ni bure, lakini usajili ni shilingi 100,000 mashindano yote, hata hayo ya bure mpaka marathon, na una register mara moja tu shilingi 100,000 tu, ili upate certificate of acknowledgement kutoka kwenye chama cha riadha. Na tunawasihi wadhamini, usikubali kudhamini mashindano ambayo hujaonyesha certificate ya kukubaliwa na chama cha riadha Tanzania, kwa sababu utakuwa umekidhi vigezo vyote. Sasa mbio hizi kubwa tumezigawa kwenye madaraja manne. Daraja A, B, C na D. Daraja A ambayo ina include Kilimanjaro International Marathon, Kili Half Marathon, Tulia Marathon, Dar Rotary, Dasani, Mount Kilimanjaro International Airport Marathon ambayo ni mbio mpya inayoanza na tena inaanza kwa kishindo kweli, inalipa hela kubwa kuliko hata Kilimanjaro Marathon. Hao wote Rock City, Serengeti, hao tumewaweka kwenye daraja la A ambao watalipa shilingi milioni 7,500,000. Hiyo ni ada ya kila mwaka. Na hiyo hela itagawanywa, milioni 6 itakwenda kwenye RT Taifa, na milioni 1,500,000 itakwenda kwenye mkoa husika. Kama ni Rotary basi ni Dar es Salaam itapata hizo milioni 1,500,000 ili Dar es Salaam nao waweze kupanga bajeti yao ya namna ya kuandaa. Sisi tunafanyaje? Sisi tuta offer technical know-how. Vile vile kamati ya ufundi itatuma watu wawili katika kila mbio ili kuweza kwenda kusaidia masuala ya kiufundi kwa gharama ya wenye mbio. Gharama hiyo hatujaiweka kwa sababu kama ni Rotary na kamati ya ufundi wako hapa, gharama obvious itakuwa ndogo, labda wataelewana wao wenyewe, lakini lazima wawepo. Category B watalipa milioni 5, milioni 4 kwenye chama taifa, milioni 1 kwenye mkoa. Sana. Kuna Majimaji, kuna Tanga Half Marathon na Mtumbo, Kondoa Irangi. Unasikia Kondoa labda hujawahi kusikia kama imekimbiwa, lakini ni mbio ambazo waandaaji wake wametuguarantee kwamba itafanyika. Kwa hivyo itafanyika, basi yeye akituletea maombi yake tukaweka kwenye kalenda na akalipa, basi itafanyika. Itakuwa ni milioni 2,250,000. Milioni 2 kamili itakwenda taifani, 250,000 itakwenda mkoani. Sasa tumeweka usajili lazima ufanyike mbio za mwakani mwezi huu wa 11, lazima awe ameleta maombi yake ili tuweze kuweka kwenye calendar of events. Na hata akileta tukaona labda itagongana, tutampa ushauri kwamba hii mbio itagongana na mbio fulani, alafu tutaona yupi tumsogeze mbele au nyuma. Kalenda ndio kila kitu. Kwa hivyo tutapokea kalenda kabla ya pesa yako, kwa sababu kalenda ndio muhimu ili tuweze kukuweka pazuri. Lakini kwenye vikao vile vilivyoendelea siku moja kabla, vile vile kuna uteuzi high profile ulifanyika. Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania anapewa mamlaka na katiba pamoja na kanuni za na sheria za Baraza la Michezo kuteua, anapewa nafasi mbili ya kuteua. Uteuzi huo ulikuwa hujafanyika, hivyo juzi uteuzi huo ulifanyika ambapo Mheshimiwa Anthony Mtaka, rais wa shirikisho, amewateua Kanali mstaafu Juma Ikangaa na Peter Mwita kuwa kwenye kamati ya utendaji wa chama cha riadha. Hivyo kamati yetu sasa wanatambulika wao ni wanakamati halali na wamekuwa wakitusaidia sana, ni wazee wetu ambao mara nyingi wanatupa ushauri. Kwa hivyo huo ni uteuzi ambao umefanyika. Lakini vile vile kwa sababu tunapata ushirikiano mzuri sasa na hawa waandaaji ambao tumekubaliana wote, tumeamua sasa Kwamba kila ambapo tunakaa na vyombo vya habari kama leo tunatangaza mbio zijazo. Hivyo naomba nichukue nafasi hii vile vile kutangaza kwamba tarehe 14 mwezi wa 10 Nyerere Day Dar es Salaam, kutakuwa na Dar es Salaam Rotary Run, ambapo ni mbio inayosaidia sana masuala ya kijamii, mchango. Kwa hivyo tunaomba wana Dar es Salaam wajitokeze kwa wingi, waende kusaidia cause. Mzee Ali Hassan Mwinyi ndo anakuaga mtu mgeni rasmi. Kwa hiyo wengi, hata mimi nitakwenda kwanza kwa ajili ya kushiriki, lakini muhimu zaidi kwa ajili ya kumwona mzee wangu Mwinyi. Vile vile kutakuwa na Namtumbo half marathon ambayo itafanyika tarehe 21 mwezi wa 10. Hiyo vile vile ni mbio ya watu kwenda kwa kweli, kwa sababu ni ya kuchangia hospitali ya wilaya ya Namtumbo. Mwezi wa 10 vile vile kutakuwa na Rock City, mbio kubwa kabisa kule kanda ya Ziwa, Rock City half marathon tarehe 29 mwezi wa 10. Rock City Marathon tarehe 29 mwezi wa 10. Tunaomba watu wajitokeze. Hizi ni mbio halali kabisa zenye baraka ya chama cha riadha Tanzania. Lakini muhimu zaidi, tumepata medali juzi, sawa, kwa kuchelewa kuingiza watu kambini. Tunaanza maandalizi mapema ya kambi ya timu ya taifa ya kwenda Jumuiya ya Madola yatakayofanyika Gold Coast Australia tarehe 18 kuendelea mwezi wa 4 mwakani. Hivyo RT ilituma kwanza, ilipokea ofa kutoka Lushoto, halmashauri ya wilaya ya Lushoto kupitia DAS, katibu tawala wa Lushoto, ambapo timu ilikwenda kiongozwa na Kanali mstaafu Juma Ikangaa kwenda kuangalia altitude au niseme visibility study. Hivyo wakakuta kwamba inafaa kabisa. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru halmashauri ya wilaya ya Lushoto kwa kutupokea. Hivyo kambi itaanza mwezi wa 11, itaanza mapema. Lakini vile vile nisisahau kabisa kuwashukuru DSTV ambao wamekuwa na sisi kweli kwa mafanikio ya hivi karibuni. Huwezi ukataja mafanikio ya RT bila kutaja DSTV ambao wametusaidia sana, na bila kutaja media ambao mmetusaidia sana, na ndio maana tumekuwa na kama familia ya riadha, tumekuwa kama familia ya riadha. Tunawashukuru sana. Na DSTV ndio walio fund, waliodhamini vikao hivi vilivyomalizika hapo juzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hivyo Watanzania wategemee nini? Wategemee kwamba Australia tunaenda kuchukua medali nyingi, sio medali moja, kwa sababu kambi inaanza mapema, na tutaomba tu ushirikiano uweze kuendelea na wadau wengine wajitokeze ili tuweze kufanikiwa. Timu watawekwa wengi, bado sijaja na namba kamili, lakini watazidi 20 ambao wataingia kambini. Nafasi ambayo tumepewa na Jumuiya ya Madola mpaka sasa hivi ni 8, lakini watakaoingia kambini wanaweza wakafika 20 na. Sasa mwisho wa siku labda kutakuwa na some sort of trials kujua nani anakwenda kati ya wale ambao watakuwa kambini wanakwenda, lakini vile vile huo wingi utatusaidia kwa sababu vile vile kutakuwa na mashindano ya dunia ya half marathon itafanyika Valencia mwezi wa 3, Valencia, ambayo ni mashindano ya dunia ya half marathon, ya mbio, nusu marathon, ambapo mataifa yanashiriki kama nchi na kutakuwa na pesa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo mshindi ataondoka na dola 60,000, lakini mshindi kama nchi nako ataondoka na dola 60,000. Kwa hivyo tutapeleka watu wetu na watu kama kina Giniki, Alphonce Felix, kina Ismail Juma, ambaye juzi Ismail Juma amevunja rekodi ya taifa ya mbio za half marathon, rekodi iliyodumu kwa zaidi ya miaka 10 iliyokuwa ikishikiliwa na Dickson Marwa. Amekimbia dakika 59 sekunde 30. Huu muda ni mkali kweli kweli. Kwa hivyo kwenye half marathon kuna watu ambao watatikisa.
Mimi.